Greet you in the name of Jesus Christ.
Tutaenda simama sisi wote hivi tuko tunasimama.
We are going to stand as we are standing,
Tutaenda kusoma neno la Mungu.
and we're going to read the word of God.
Tutaenda kusoma neno la Mungu
We are going to read the word of God
katika kitabu cha Ufunuo
in the book of Revelation,
sura 3
chapter 3,
mstari wa 7
verse 7
mpaka mstari wa 12.
up to 12.
Ilia
I'm going to repeat.
Ufunuo,
Revelation,
Revelation chapter 3
Ufunuo sura ya 3
verse 7
mstari wa 7.
to, did anyone found it? Let me read it in the name of Jesus.
Acha nisome katika jina la Yesu Kristo.
Then it was,
I got it also.
Take it off.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tutaenda kusoma kwa haraka. Sijui kama kuna mwenye amepata.
Yes, I got it. To the angel, Revelation chapter 3 verse 7. To the angel of church in Philadelphia write, they are the words of him who is holy and true, who holds the keys of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. I know your deeds. Niendelee?
12 mpaka 12.
12. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. Verse 9, I will make those who are of the synagogue of Satan, who claim to be Jewish, true they are not, Jewish true, they are not, but are liars. I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. Verse 10, since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth. I'm coming soon. Hold on what you have, so that no one will take your crown. The one who is victorious, I will make a pillar in the temple of my God. Nevertheless, never again will they leave it. I will write on them the name of my God and the name of the city of my God, and the new Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God. And I will also write on them my new name. Amen.
Amen. May be seated, please.
Amen. Keti.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is joy.
Je, kuna furaha?
If there is joy, you're going to clap your hand for Jesus.
Kama kuna furaha, umchapie Bwana makofi.
Clap your hand for Jesus, the Lord of Lords, the King of Kings.
Chapia Bwana makofi. Mungu wa mabwana ni mfalme wa wafalme, yuko pamoja nawe siku ya leo.
He's here with you. Can you tell somebody close to you,
Ambia mtu karibu yako,
you are the chosen one?
wewe ni mchaguliwa.
You are the chosen one.
Wewe ni mchaguliwa.
Amen.
Amen.
That's why you came here.
Ndio maana umekuja hapa, wewe ni mchaguliwa na Mungu anakupenda.
You are the chosen one. And God loves you. Amen.
Amen.
Today we are going to speak about
Leo tunaenda kuongea kuhusu
the vision of church.
maono ya kanisa.
The vision of the church.
Maono ya kanisa.
Our church has a vision.
Kanisa letu lina maono.
We just receive new people
Tunapokea wageni hapa kanisani Mnahitaji pia kujua
in the church that you Need to know the vision of this church.
maono ya hili kanisa.
I'm here, a vision bearer.
Niko hapa mwenye maono, nataka niwaambie Mungu yu hapa,
I want to tell you that God is here and God gave us this vision.
na Mungu alitupatia haya maono na hayatakufa
It will not die until Jesus comes.
mpaka Kristo atakapokuja.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli,
God gave us this vision.
Mungu alitupatia haya maono, tutaendelea nayo na tutaendelea mpaka pale Kristo atakapokuja.
We'll take it and it will continue until Jesus comes. When I was in Uganda,
Nilipokuwa Uganda,
I went to the prayer mountain.
nikaenda mlimani kwa maombi.
I was in the 7 days of prayer
Nilikuwa kwa siku 7 za maombi
without eating and drinking.
bila kula hata kunywa, siku 7
7 days fasting.
nikiwa nimefunga,
And the Lord spoke to me.
na Bwana akaniongelesha,
And the Lord gave me the name of this church.
na Bwana akanipea jina ya hili kanisa.
When I was still in Uganda, in the mountain.
Nilipokuwa bado niko Uganda mlimani,
For those who visited Uganda, there is a prayer mountain.
kwa wale ambao wameshafika Uganda, kuna mlima wa maombi, na nikapokea, nikapata ujumbe.
And I receive it. I received the message. Amen.
Amen.
You know, sometimes I usually preach,
Wakati nyingine ninahubiri,
and because I have also a gift of prophecy,
sababu pia nina neema ya unabii ama karama ya unabii.
and when I'm preaching, God speak to me.
Wakati nyingine nikihubiri, Bwana huwa ananiongelesha mara moja,
And the Lord is speaking to me before I continue,
na Bwana ananiongelesha saa hii. Kabla niendelee,
that there is people in among us here,
kuna watu katikati yetu hapa hawajakuwa na furaha.
they are not happy. They came to church, but they feel they are not happy.
Walikuja kanisani lakini wanasisi kwamba hawako na furaha.
I want to pray for you.
Nataka niwaombee kuwa na furaha,
Feel happy. He feel happy.
jawa na furaha.
The Bible says, rejoice, rejoice.
Neno la Mungu linasema furahini, furahini,
It doesn't matter the circumstances you are going through, the problem you are facing.
haijalishi hali jinsi ilivyo unayopitia, maproblem ambazo unazipitia, Mungu yuko hapa, yuko pamoja na wewe.
God is there. He's with you. Amen.
Amen.
So I received a vision.
Nikapokea maono
And I received the first, this passage.
na nikapata hili andiko,
Philadelphia.
Philadelphia,
The church of Philadelphia.
kanisa la Philadelphia.
And the Lord gave me this verse.
Na Bwana akanipatia hili andiko na hili verse,
This is a verse, the key verse the Lord was speaking to me.
hili ndilo neno la kiini ambalo Mungu aliniongelea
And he gave me details
na akanipatia ufafanuzi kwa upana katika hili andiko.
in this verse. Revelation chapter 3, verse 7 to 12.
Ufunuo sura yake ya 3 mstari wake wa 7 hadi 12.
And we read that verse.
Na tumesoma hilo andiko.
Let me tell you, this is a revelation that the man of God, John, received when he was in the island of Patmos.
Acha nikuambie, huu ni ufunuo mtumishi wa Mungu Yohana alipokuwa katika kile kisiwa cha Patmo.
Pana Kisima?
Kisiwa.
Oh, yes, Kisanga, yeah. Hallelujah.
Amen.
So he was there and he received a vision.
Alikuwa pale akapata haya maono,
And God spoke to him about 7 churches.
na Bwana akamwongelesha kuhusu makanisa masaba,
And one of the churches in Asia,
na moja ya makanisa hayo
it was the name, the Philadelphia.
liliitwa Philadelphia.
And the meaning of Philadelphia, Philadelphia means brotherly love.
Na umaana wa Philadelphia, na Philadelphia inamaanisha upendo wa undugu.
So if you join this church,
Na kama tunakuja kanisani hapa, upende usipende,
you like or not, God will create a kind of love.
Bwana atakuumbia kitu cha upendo ndani yako, sababu upendo
Because love is the key of salvation.
ndio kifunguo kikuu cha wokovu.
Sometimes we say we love God.
Wakati mwingine tunasema tunampenda Mungu, hatuwezi Tukampenda Mungu
We can't love God If we don't love people we see,
kama hatupendi mtu ambaye yuko karibu yako.
we don't see God.
Hatuoni Mungu.
But I can only see God in my brother, in my sister.
Naweza nikaona tu Mungu katika ndugu yangu hapa, katika dada yangu hapa.
I see God in you.
Naona Mungu ndani yako.
So I can't pretend.
Siwezi nikafikiria.
People pretend to say, I love God, but they don't love each other.
Watu wanafikiria wanampenda Mungu, lakini hawapendi ndugu zao.
Hallelujah.
Amen.
That's why in our church,
Ndio maana hapa kanisani kwetu
there will not be a person
hakutakuwa mtu yeyote.
that I don't speak to Pastor Sepa.
Siongeagi na Pastor Sepa.
I go to church, but I have some people I don't speak to with them.
Mimi nakuja kanisani, kuna watu ambao sipendagi niongee nao.
No, in this church.
Hapa hatuna aina ya watu namna hiyo.
In this church, we speak with everybody.
Hapa kanisani tunaongea na kila mtu.
There is no conflict.
Hakuna mambo ya vita hapa.
Right?
Kweli.
You are new here.
Mimi ni mgeni hapa.
Did you find a conflict here?
Je, ulipata vita hapa?
No conflict.
Hapa hatuna mambo ya vita.
Hallelujah.
Amen.
But there is churches, members, they don't speak to each other.
Lakini kuna makanisa mengine washirika hawaongei katikati yao.
They don't even communicate because they have issues.
Hawaongei katikati yao. Sababu wako na mashida katikati yao.
Brothers and sisters, Philadelphia means love.
Wapendwa ndugu, kaka na dada, Philadelphia inamaanisha upendo.
Hallelujah.
Amen.
So we need to love each other.
Lazima tupendane katikati yetu.
Can you tell someone close to you, I love you.
Ambia mtu karibu yako, nakupenda.
I love you.
Nakupenda.
I love you.
Nakupenda.
I love you.
Nakupenda.
I don't care
Sijali
even though you are a man.
hata kama wewe ni mwanaume.
Because some people say, you can only say to a woman that you love.
Wakati mwingine watu wanasema ati unaweza tukaambia mwanamke unampenda.
No, no.
Hapana.
I can say even to a man that I love him.
Unaweza ukaambia hata mwanaume unampenda.
I love you, Brother Rene. I love you, but I love you, Papa Baleke.
Nakupenda ndugu Rene. Nakupenda ndugu Baleke.
Hallelujah.
Amen.
Love.
Upendo.
Yes, there is kind of love, different love.
Ndio kuna aina mbalimbali za upendo.
But Philadelphia meaning brotherly love.
Lakini Philadelphia inamaanisha upendo wa ndugu.
We are brothers and sisters in Christ.
Sisi ni kaka na dada katika Kristo.
We are children of the same Father.
Sisi ni watoto katika baba mmoja.
We are children of the same Father.
Sisi ni watoto wa baba mmoja.
There should not be issue or problems among children of God.
Hakufai kuwa na utofauti ama shida katikati ya watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And this was the habit
Na hiyo ndio ilikuwa tabia
and of the church of Philadelphia.
ya kanisa la Philadelphia.
Love doesn't mean that there will not be fight sometimes.
Upendo haimaanishi ya kwamba ukiwa katika upendo hauna ugomvi.
The book of First Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
I think the chapter 12, the Bible is telling us the kind of love.
sura yake ya 12 nafikiria, na Biblia inatuambia kuhusu aina ya upendo.
Love. If you love someone, you need to be patient.
Kama unapenda unatakikana ukuwe mwenye kuvumilia.
You need to respect.
Ukimpenda mtu mheshimu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah. That's Philadelphia.
Hiyo ndio Philadelphia.
And that's the verse here in our logo.
Na ndio andiko ambalo liko hapa kwa logo yetu.
That's why I'm taking this opportunity
Ndio maana chukua hii fursa
for those who just are new in our church.
kwa wale ambao ni wageni kanisani kwetu.
If they ask you, where is the church that you attend?
Ukiulizwa unaenda kanisa lipi ama gani,
What is the name of your church?
jina la kanisa lenu,
Our church is called Philadelphia Miracle Ministries.
jina letu kanisa letu linaitwa Philadelphia Miracle Ministry.
Amen.
Ministries.
Ministries.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So if someone asks you, don't ever say, I'm going to Pastor Theo's church.
Mtu akikuuliza usiseme naenda kwa kanisa ya Theo.
Because people used to say that.
Watu wanapenda kusema hivyo.
They don't even know the name of the church.
Hawajui jina la kanisa.
I think Mama Devota still know the name of the church.
Natumai Mama Devota bado anakumbuka jina la kanisa.
By the way, I want to welcome Mama Devota.
Acha nimkaribishe Mama Devota.
For those who doesn't know Mama Devota, she's my daughter.
Kwa wale ambao hawajui, Mama Devota ni msichana wangu.
We baptized her here.
Alibatizwa hapa ule dada
And she was get married here.
na akafanya harusi hapa.
And I spoke to your husband this morning.
Na niliongea na mume wako leo asubuhi.
So I am very happy that they're still keeping their marriage.
Nimefurahia sana. Wanabaki katika ndoa.
And God bless you.
Na Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Amen.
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 Brotherly love, Philadelphia.
Upendo wa ndugu Philadelphia.
Let's go in deep in the Word of God.
Acha tuingie katika kiini katika neno la Bwana.
The chapter 3, John was speaking, had a revelation for the church of Philadelphia.
Sura yake ya 3, Yohana alipata ufunuo juu ya kanisa la Philadelphia.
And he said, these are the word of him who holy and true, who hold the key of David.
Hili ndilo neno la yule ambaye ni mtakatifu, ambaye yuko na kifunguo cha mlango wa Daudi.
And he says, what he opens, no one can shut.
Na yeye anapofungua hakuna awezaye kufunga.
I'm telling someone here, when you join this church, when you join Philadelphia, the Bible says, if God opened door for you, no one will shut that door.
Naambia mtu mahali hapa, unapokuja katika hili kanisa, unapounganika na Philadelphia, Biblia inasema Mungu akifungua mlango juu yako, hakuna mtu atafunga huyo mlango.
Even the devil will not be able to shut the door.
Na hata shetani hataweza kufunga shetani.
I remember yesterday, on Friday, I think it was maybe on intercession prayer, if I don't remember very well.
Nakumbuka jana siku ya 5, kama sikumbuki vizuri, ilikuwa ni wakati wa maombi.
My wife, she was leading prayer.
Mke wangu alikuwa anaongoza maombi na akasema hivi,
And she said this, that a man who has a grace and a person who has a grace is not someone that you have to fight.
na mwanaume ambaye yuko na neema na mtu ambaye yuko na neema sio mtu unafaa kupigana na yeye.
Because if you fight him, you have a problem.
Sababu ukipigana na mtu mwenye neema utakuwa na shida.
Not with him, but with God.
Hapana na yeye, lakini utakuwa na shida na Mungu.
That is Philadelphia.
Hapa ndio Philadelphia.
No one will shut what God opened in your life.
Hakuna mtu atakayefunga chenye Mungu alishafungua katika maisha yako.
I decree now, I prophesy for you.
Natangaza leo, natangaza kwako leo, kama kuna mlango
If there is a door that God opened for you, no one will close it.
Mungu alifungua juu yako, hakuna atakayefunga mlango.
No one will close it.
Hakuna atakayefunga huo mlango.
Even your blessing, no one will close it.
Hata baraka zako hakuna atakayezizuia.
I'm telling you the truth.
Na kuambia ukweli,
If you join this church, and if you are there following us on social media, just make a step.
kama umekuja kanisani hapa na kama uko pale unatufuata kwa mitandao ya social media, lakini fanya hatua, tufuate.
Join us. There is a key.
Kuna kifunguo.
Jesus is our key.
Yesu Kristo, yeye ndiye kifunguo chetu.
Amen.
Is our key.
Yeye ndiye kifunguo chetu.
If he opened the door, no one will close it.
Akifungua mlango hakuna atakayeufunga.
Amen.
And the Spirit of Lord
Na Roho wa Bwana
was telling John, he is telling the church of Philadelphia.
alikuwa anamwambia Yohana, akiambia kwa ajili ya kanisa la Philadelphia,
He said, I know your strengths.
najua nguvu zako.
God knows our strengths.
Mungu anajua nguvu zetu.
God knows our limitation.
Mungu anajua mipaka yetu.
God knows your problem.
Mungu anajua shida zako.
God knows what you are going through.
Mungu anajua kile unachokipitia.
God knows every circumstances.
Mungu anajua shida zako zote.
God knows everything.
Mungu anajua kila kitu.
Even though you don't receive any message, you don't receive any revelation, but God knows.
Hata kama hujapata ujumbe wowote, haujapata ufunuo wowote, Mungu anajua.
God knows.
Mungu anajua.
God knows that you are here.
Mungu anajua uko hapa.
God knows your problem.
Mungu anajua shida zako.
God knows everything about you.
Mungu anajua kila kitu kukuhusu.
Don't worry.
Usiogope.
Tell someone close to you.
Ambia mtu karibu yako, usiwe na shida.
Don't worry. God knows what you are going through.
Mungu anajua kenye unapitia.
God knows the work you are doing.
Mungu anajua kazi unafanya.
God knows your problem.
Mungu anajua shida zako.
God knows.
Mungu anajua,
He cares about you.
anajua juu yako, anajua ataenda kutenda jambo katika maisha yako, ataenda kufanya jambo katika shida yako, anaenda kukubariki,
He knows He's going to do something in your life. He's going to do something in your situation. He is going to bless you. He's going to do something in your life.
anaenda kulitenda jambo katika maisha yako.
And the Bible says, I will make those who are in the synagogue of Satan,
Biblia inasema nitafanya wale ambao katika kanisa la shetani,
who claim to be Jews,
ambao wanajifanya eti wao ni Wayahudi
though they are not, but they are liars.
na sio Wayahudi, wanasema uongo, nitawafanya,
I will make them to come. I will make them to come
ndawafanya wakuje
and fall down at your feet.
na waanguke mbele zako kwa miguu yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is another promise.
Na hii ni ahadi nyingine.
This is another promise.
Na hii ni ahadi nyingine.
Whenever you join this church, if you are a member of Philadelphia, put this in your mind that as we are Christian, the devil will attack us.
Wakati unakuja kuunganika hili kanisa, kama wewe ni mmoja wa Philadelphia, weka hili kichwani mwako. Sisi ambao ni Wakristo, shetani atakuja kutupiga vita.
The enemy will try to attack you.
Adui atajaribu kuja kwako, lakini Biblia inasema watakuja siku moja,
But the Bible says they will come one day. They know that they choose you.
watajua kwamba Mungu alikusaidia, alikuchagua. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I'm telling someone here, you have been struggling.
Naambia mtu mahali hapa, umekuwa katika shida, umekuwa katika shida.
You have been in the problem. The enemy is fighting you.
Kila wakati adui anakupiga vita.
Let me tell you.
Acha nikwambie, acha nikwambie,
Let me tell you. It's over.
imekwisha sasa, imekwisha sasa, imekwisha sasa, imekwisha sasa.
It's over. It's over. It's over. They will come one day.
Watakuja siku moja, siku moja adui atakuja na wataanguka chini, chini ya miguu yako.
The enemy will come one day. They will lay down under your feet. They will say, sorry, you are a servant of God.
Watasema tusamee, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu.
I'm telling someone here, you are a servant of God.
Naambia mtu siku ya leo hapa, wewe ni mtumishi wa Mungu.
The enemy will come.
Adui atakuja aseme wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekuchagua.
You are a servant of God. God has chosen you. Because, let me tell you, the enemy has end.
Sababu acha nikwambie, adui ako na mwisho.
If he can fight you today, he can fight you tomorrow.
Kama anaweza kupiga vita leo, anaweza kupiga vita kesho, anaweza kupiga vita.
He can fight you. But there will be a day they're gonna come.
Kutakuwa na siku atakuja, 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 adui atakuja siku moja, atasema wa nimekuta.
They're gonna come. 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 The enemy gonna come. One day they say, I'll choose you. They're gonna come and then down.
Atakuja, ataanguka chini, atasema, atakuja aseme imekwisha, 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 imekwisha.
It's over. It's over, mama. It's over. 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 They will come one day.
Watakuja siku moja, watasema kweli wewe umeteuliwa.
They say, we have chosen you. We have been so many problems.
Tumekuwa katika shida mbalimbali, tumekuwa katika shida mbalimbali.
We have been sick. The enemy has tried to send sickness.
Adui amekuwa akituma magonjwa katika afya yako.
The health you have is not your health.
Hiyo sio afya yako.
The problem you are going through is not because you sin.
Shida ambazo unazipitia sio kwa sababu ulifanya dhambi, sio eti kwamba ulifanya dhambi,
The problem you have, it's not because you have a problem with someone, but they are jealous of what is going on in your life.
sio eti kwamba ulifanya dhambi. Wako na wivu na yale ambayo yanapita juu ya maisha yako,
What is going in your life?
yale ambayo yanaendelea ndani ya maisha yako.
It's over.
Imekwisha, imekwisha.
It's over. Papa Rene, come. It's over.
Rene kuja, imekwisha, imekwisha.
It's over. I feel like to prophesy today.
Nasikia nikutabiria leo, imekwisha, imekwisha.
It's over. It's over. In your family.
Katika familia yako imekwisha.
It's over. The success, every death that succeeded in your family, It's over.
Kila mauti Imekwisha.
They are planning.
Wanajaribu, wanapanga
They have been planning. In each family.
katika familia yenu, wanahitaji katika kila familia wamechagua mtu wanataka kuattack katika familia yako.
In each family. In each family. They choose a person that we're gonna attack. In your family, You are the target.
Wewe ndio wanawinda.
You are the target.
Wewe ndio wanawinda.
Papa Baleke, in your family, you are the target.
Papa Baleke, katika familia yako Na wewe wanakuwinda.
But I'm telling you, it's over.
Lakini nawaambia leo Imekwisha.
It's over.
Imekwisha.
By the end of this year, you're gonna hear news.
Katika mwisho huu mwaka utaenda kusikia habari.
Go now.
Amen.
They're gonna come.
Imekwisha.
They're gonna come.
Watakuja.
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 They're gonna say,
Watasema
it's over.
Imekwisha.
Hallelujah. Yes. Yes.
The Bible says
Biblia inasema
they try to make themselves to be kind of holy.
watajaribu kufanya wenyewe Wajifanye kwamba ni watakatifu.
Don't be surprised.
Usiwe mwenye kushangaa.
Those who are attacking you, they are even Christian.
wale ambao wanakupiga vita, Wengine ni Wakristo, Wengine ni wachungaji, Na wengine ni watumishi wa Mungu.
They are even pastors. They are even servant of God. They claim to be servant of God.
Wanatangaza wao ni watumishi wa Mungu.
They are serving the Lord.
Wanamtumikia Mungu.
They are, my God.
Hallelujah.
But it's over.
Imekwisha.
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 Kwisha. Rabasheke. Come here, Moise.
Moses, come. Kuja Moise.
Just want to prophesy over you.
Nataka tunitabiri juu ya
Rabasheke. Did you see what happened yesterday? My house?
Uliona kile kilichofanyika ndani ya nyumba yangu jana?
Can you come and tell it is here?
Hebu kuja useme kile kilichofanyika kwangu jana.
Amen.
Amen.
Nous étions partis avec les pasteurs laver le véhicule.
Tulikuwa tumeenda na mchungaji kuosha gari.
Et puis nous sommes rentrés.
Tulipokuwa tukirudi,
Et juste arrivé devant la porte,
tulipofika mbele ya mlango,
nous avons vu un chat.
Tukaona pusi.
Pendant qu'on était en train d'essuyer la voiture,
Tulipokuwa tunaosha gari,
le chat était chez les voisins.
Pusi ilikuwa kwa jirani.
On n'avait pas constaté cela. Il était dans notre parcelle.
Pusi ilikuwa katika kiwanja chetu.
Juste en franchissant la parcelle voisine.
Tulipovuka,
Non, non, le chat était dans notre parcelle.
Pusi ilikuwa katika kiwanja chetu.
En franchissant la parcelle voisine.
Ilipokuwa inavuka kwenda kwa kiwanja cha jirani,
Du coup, le chat a commencé à sursauter
na pusi kaanza kuruka
en guise de mort,
ikiwa kama vile inataka kufa,
en train de se tapoter de par-ci par-là dans des véhicules d'autrui, en train de se jeter comme ça.
Ikijipigapiga katika magari mengine inataka kujiua.
Après un certain moment, on a constaté avec les pasteurs, on était calme, on était en train de se poser la question,
Wakati mdogo hivi, tukaona pamoja na mchungaji, tulikuwa tumetulia tukijiuliza maswali, Ni nini mbaya na hii pusi?
qu'est-ce qui ne va pas avec ces chats? J'ai allumé la torche,
Nikawasha tochi yangu,
croyant qu'il y avait peut-être un serpent.
Nikafikiria labda kuna nyoka ambayo inataka
Et le pasteur m'a dit, ici, il n'y a pas de serpent.
Na pastor akaniambia hapa hakuna nyoka.
Et j'ai commencé à me lamenter en disant, mais c'est quoi ce phénomène?
Nikaanza kujiuliza nikisema hii ni nini?
Après un certain moment, le pasteur a dit ceci.
Baadaye mchungaji akasema,
Si c'est dans le monde des ténèbres,
kama ni katika ulimwengu wa giza,
que ule pusi, ule mtu akome katika jina la Yesu.
Na ile pepo ikome katika jina la Yesu.
Après un certain moment, on a vu le chat comme s'il était mort.
Na baada kidogo tukaona kama vile pusi imekufa.
Mais ce matin, ce que j'ai constaté,
Leo asubuhi kitu nilipokiona,
je me suis réveillé à 5 heures.
Niliamka asubuhi saa 11.
Après la prière, je suis allé dehors voir s'il y avait le chat.
Ni baada ya maombi nikaenda nje, Nikaenda kuangalia kama kuna pusi, Nikaona hakuna pusi.
Il n'y avait pas de chat. Et même le matin, quand on passait pour aller vers L'église,
Asubuhi tulipokuwa tukikuja kanisani hakukuwa tena pusi.
il n'y avait pas de chat. C'est ce qu'on a vu.
Hiyo ndio tuliona.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you,
Acha nikwambie,
whenever you go somewhere,
kila wakati uendapo mahali uko na Mungu.
you have God. God is with you.
Mungu iko pamoja na wewe.
The enemy will try to fight you.
Adui atajaribu kukupiga vita, lakini hataweza.
He will not succeed. You are going to die.
Utaona kama umekufa,
No, you are going to die.
unaenda kufa.
All of us are going to die one day.
Sote tutakufa siku moja,
By the will of God.
lakini mapenzi ya Mungu.
When God is tell you is your time.
Tutakufa. Gundua leo nimechelewa kuingia mahali hapa, nilikuwa nikiomba pale.
J'ai commencé à prier pendant que j'étais en train de prier.
Nilipokuwa naomba pale,
On a dit que son état est stable, mais maintenant, on a augmenté un peu des sondes et aussi des bonbonnes parce qu'il commence à consommer beaucoup d'oxygène qu'avant.
nimeambiwa kwamba hali yake bado haijakuwa mzuri, lakini afadhali saa hii amewekewa vitu vya kuongeza pumzi, sababu hana tena pumzi ya kutosha,
Et son pouls est maintenant stable pour le moment.
na saa hii mwili wake umetulia.
Go sit.
Tendo kakate.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says they will come and kneel down one day.
Biblia inasema watakuja, wataanguka chini siku moja,
They say, we are tired.
watasema tumechoka, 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 imetosha, imetosha, imetosha.
We are tired. We are tired. It's over. It's over. It's over. Even David one day, when his son was fighting him,
Hata Daudi siku moja, wakati mtoto wake alimpiga vita,
and he said in French, let me just say it in French, Jusqu'à quand l'ennemi triomphera sur nous?
akamwambia, acha niseme katika Kifaransa, mpaka lini
Until when the enemy will fight me. Until when the enemy will fight me.
adui atanipiga vita? Mpaka lini adui atanipiga vita?
I'm telling someone here, the enemy of your life is not forever.
Naambia mtu mahali hapa, adui wa maisha yako haiko pale milele, hayuko pale milele.
He is not forever. He is about to be tired.
Anaenda kuchoka sasa, anaenda kuchoka sasa,
He's about to be tired. He's about to be tired.
Amen.
anaenda kuchoka sasa.
Oh, yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 10.
Mstari wa 10,
The Bible says, since you have kept my command
Biblia inasema, toka ulipochukua amri yangu
to endure patiently,
katika hali ya kuvumilia,
Papa Baba Baleke, since you have kept my command
Baleke, toka ulipochikia basi ulichukulia amri
and wait and endure patiently.
na ukawa mwenye kuvumilia kwa sana.
The Spirit of Lord is telling us
Na Roho wa Bwana inaniambia leo, amenatuambia leo, tunahitaji kuwa watu wenye kuvumilia.
we need to be patient. Patience is very important,
Kuvumilia ni jambo la maana.
because if you are not patient, you're going to lose your blessings.
Kama wewe si mtu wa kuvumilia, utakosa baraka zako.
Be patient until the end.
Kuwa mtu mwenye kuvumilia mpaka mwisho.
We are Christian.
Sisi ni Wakristo,
Our life is not easy.
maisha yetu hayako rahisi.
The devil fights us every day.
Wanatupiga vita kila siku.
If you are really Christian, you're going to find out that your life, it's a life of battle.
Kama kweli wewe ni Mkristo, utagundua ya kwamba maisha yako ni maisha ya vita.
You're going to fight every day.
Utapigana kila siku.
If you feel free, that means you are already taken.
Ukihisi kwamba uko huru, inamaanisha ya kwamba uishachukuliwa tayari.
But if you see fight,
Ukiona vita, vita, shida, shida, inamaanisha kuna kitu, kuna
fight, problems, problems, that means there is something. There is something.
Yes.
kitu.
The enemy fights
Yes.
Adui anakupiga vita
because he see a blessing, because he see a star, because he see there is something.
sababu anaona baraka, ameona nyota, sababu aliona kuna kitu, kuna kitu.
There is something. Even your marriage, you have problem because there is something.
Hata katika ndoa yako uko na shida katika ndoa, sababu kuna kitu, kuna baraka, kuna Baraka pale, kuna baraka pale, kuna baraka, kuna kuinuliwa na kuna baraka.
There is a blessing. There is something God is preparing. There is a promotion. There is a blessing. Sometimes
Wakati nyingine
I usually tell my wife, you know, we are struggling sometimes.
naambiaga mke wangu, unajua tunateseka saa zingine, wakati mwingine tunateseka,
Sometimes we struggle. We have problems.
tuko na shida.
Even me, a pastor, I'm telling you, have problems.
Hata mimi pastor niko hapa nawaambia niko na shida.
Lack of money sometimes.
Wakati mwingine nakosa pesa,
I don't know how am I going to go to church.
wakati mwingine najiuliza nitafikaje kanisani, hakuna pesa.
There is no money. But don't be tired.
Lakini usichoke,
You know, remember where God took you.
kumbuka mahali Yesu alikutoa.
Some of us,
Wamoja wetu
we come from poor family.
tumetoa katika familia maskini.
You see me?
Unaniona hapa?
I come from a poor family.
Nimetoa katika familia maskini.
We are not rich in my family.
Katika familia yetu hatuko watajiri.
Yesterday I was sending in my uncle's family group, WhatsApp.
Jana nilikuwa natuma ujumbe katika kikundi cha wajomba zangu kwa WhatsApp,
And my uncle was reminding me,
na mjomba wangu alikuwa ananikumbusha
he said, Theo,
akiniambia, Theo, ninapokuona
when I see you, I see the glory of God.
naona utukufu wa Mungu, jinsi ulivyozaliwa katika umaskini.
The way you were born in the poverty. Hallelujah. The poverty.
Umaskini.
My grandpa
Babu yangu ama shokulu yangu
was among first principal of school in Butembo.
alikuwa mmoja wa makasisi wa shule pale Butembo.
He was among educated people.
Alikuwa mmoja wa wale ambao wamesoma.
But a certain period in the time of Mobutu,
Lakini wakati mwingine, wakati wa Rais Mobutu,
he stopped to pay teachers.
Mobutu alikataa kulipa walimu.
And at that time, I was born
Na hiyo ndio wakati nilizaliwa
in the poverty.
katika umaskini.
My uncle reminded me,
Mjomba wangu akanikumbusha,
they were in Butembo.
walikuwa Butembo,
That is a little bit a nice city.
ni
If you've never been there, if they call it a capital of commerce now, because there is money.
mji mdogo lakini mzuri, na sasa unaitwa mji mkuu wa biashara sababu kuna pesa.
Hallelujah. So then we moved, because of poverty, they moved to a village.
Na sababu ya umaskini ilibidi wahame kwenda kijiji kingine,
And the place called Luotu.
na hiyo nafasi inaitwa Luofu.
Really village, Mama Nifa knows there.
Mama Anifa anajua huo mji unaitwa Luofu.
There they grow potatoes and onions and vegetables. Well, that's where I grew up.
Pale wanalima vitunguu, wanalima vitunguu, wanalima viazi.
That's why you see I eat so much veg.
Nakula sana viazi.
And he said, my uncle said, when I see you,
Wakati wanapokuona,
because you were born,
sababu wewe umezaliwa,
your mom was still young.
mama yako alikuzaa akiwa kijana,
And then they move, and then they let her continue school.
na wakamwacha mama yako aendeleshe masomo,
And because it was very shame,
sababu ilikuwa ni mambo ya aibu sana.
banabebesha mtoto wa directeur mimba.
Because it was a shame to see like a daughter of a director of the school, head teacher being pregnant.
And that was also the reason why they moved even to the village.
Na hiyo ilikuwa ni sababu iliwafanya wahame watoke mahali walikuwa waende mahali pengine juu ya aibu.
Can you imagine? And he said, you didn't even drink milk, baby feeding milk.
Ukumbuke hata kwamba haukunyonya hata maziwa ya mama yako,
I was taking my grandma's milk.
sababu
No milk, but she was old already.
nilikuwa nikipewa maziwa ya tate.
Yatate. And then Like porridge, I was eating makokoto. You know makokoto, when back home, when they finish to cook ugali,
Hata katika hali ya kula nilikuwa nakula makokoto, yani ile chakula.
and those dry, you know makokoto, right?
Najua makokoto ni ile chakula ambayo inabaki chini.
So they make porridge for me. They make porridge for me
Walikuwa wanafanya uji
so that I can drink it,
nikunywe na ile makokoto, chakula ya chini ya sufuria, ili nipate kukomaa.
so that I can grow. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So you have to thank God.
Una sababu ya kumshukuru Mungu.
Some of you come from refugee camp.
Kuna wale ambao wametoka katika hali ya ukimbizi camp.
We usually see people when they come.
Tunaonaga watu wakija hapa.
Hallelujah.
Amen.
But when life changes,
Lakini wakati maisha inabadilika,
when you see someone, it's like, I don't know.
unaona mtu unajifanya sijui, unakuwa na mafia.
Fiere mingi sana. May if you have a picture of him in Nyarugusu,
Lakini ukiwa na picha ya huyu mtu katika kambi ya Nyarugusu,
if you have a picture of him in Dzaleka,
ukiwa na picha yake katika kambi ya Dzaleka,
if you have a picture of him in Chakatu,
ikiwa na picha yake ya kambini kule Chaka,
if you have a picture of him in Kakuma,
ukiwa na picha yake akiwa kambini Kakuma,
you're gonna say, wow, God is good.
utasema kweli Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
Hallelujah.
Amen.
We need to serve the Lord.
Tunatakikana kumtumikia Mungu.
That's why the last passage, verse 11, I'm about to finish.
Ndio maana huu mstari wa 11 unasema, Biblia inasema,
The Bible says, I'm coming soon.
ninakuja punde,
Hold on what you have.
shikilia kile ambacho uko nacho, ninakuja karibuni punde.
I'm coming soon. Jesus is coming soon.
Yesu anakuja.
Hold what you have.
Shikilia kile ulicho nacho.
I don't know what you have.
Sijui kenye uko nacho,
And if you don't have it,
na kama hauna chochote,
make a step, brothers and sisters.
fanya hatua ndugu dada.
Me, I know what I have.
Najua chenye niko nacho katika huduma, katika huduma chenye niko nacho, niko na huduma.
In the ministry is the ministry. No, what I have is the ministry. The work I have, the ministry I have.
Huduma niko nayo,
How I serve the Lord, I have to hold on it.
jinsi namtumikia Mungu, nafaa nishikilie vile.
Hold on it.
Shikilia huduma.
We can't be, all of us, we can't be preachers.
Sote hatuwezi tukawa wahubiri.
Hold on what you have.
Shikilia kile ambacho uko nacho.
I thank God in this church, there is a people.
Nashukuru Mungu katika hili kanisa kuna watu,
Let me tell you, there is a people in this church.
acha nikwambie, kuna watu katika hili kanisa
They surprise me. They surprise me.
wanakuwa wananishangaza, wananishangaza sana
They amazed me. How they are serving the Lord.
namna wanavyomtumikia Mungu,
They can't even sometimes showing up,
na wakati mwingine hawezi wakaonekana, lakini ni waaminifu, ni waaminifu.
but they are faithful. They are faithful. Hallelujah.
Amen.
There is people in this church.
Kuna watu katika hili kanisa
They are tired. They just come from work.
wanatoka kazini na wanakuja hapa, wanakuja kanisani.
But they are here. They come to church. There is no reason for you to miss the church.
Hakuna sababu ulio nayo ya kukosa kanisa.
There is no reason for you to miss the service.
Hakuna sababu ulio nayo ya kukosekana kanisa.
Hold what you have.
Shikilia chenye uko nacho.
If God called you to sing,
Kama Mungu alikuita kuwa mwimbaji,
hold that ministry of singing.
shikilia huduma ya uimbaji.
If God called you to offer, God what God gave to you.
Kama Mungu alikuita kumtolea, endelea kumtolea na kushikilia.
If you are a preacher, hold what God gave to you, mama.
Kama wewe ni mhubiri, shikilia kile Mungu alikupatia,
Because Jesus is coming soon.
sababu Yesu anakuja.
And the Bible says he will ask you and he will reward you according to what you have done.
Na Biblia inasema atakuuliza na atakutuza tokana na kile ulichokifanya.
What are you doing for this kingdom?
Sasa hii unafanya nini katika ufalme?
What is your contribution in the work of God?
Mchango wako ni upi katika kazi ya Mungu?
You are not serving the Lord.
Haumtumikii Mungu.
This is the time.
Huu ndio muda.
Last week we spoke about time management.
Wiki iliyokwisha tuliongea kuhusu muda.
I don't know if you had that message.
Sijui kama ulipata huo ujumbe.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know if you had that message.
Sijui kama bado uko na huo ujumbe.
But the Spirit of Lord wanted to tell us.
Lakini Roho wa upendo Anapenda atuambie.
He is coming soon.
Bwana anakuja karibuni punde.
Hold on what you have so that no one take your crown.
Shikilia kile uko nacho ili yeyote asije achukue chapeo yako.
Hold on what you have.
Shikilia kile ulicho nacho.
Keep your posts.
Shikilia mahali Bwana amekuweka.
People sometimes run the work of God.
Wakati nyingine watu wanakimbia kazi ya Mungu.
Don't allow anybody.
Usiruhusu mtu yeyote.
Brothers and sisters, I remember one day
Ndugu, kaka na dada, nakumbuka siku moja
we were in a refugee camp.
tulikuwa katika kambi ya ukimbizi,
In my church, we started.
na katika kanisa langu nilipoanzia,
My wife, she's a witness.
mke wangu anaweza kashuhudia,
We had so many servants of God.
tulikuwa na watumishi wengi wa Mungu.
But brothers, when they're going to tell you to preach, it's like a miracle.
Lakini ndugu zangu, wanapowaambia wahubiri,
It was like a miracle.
ilikuwa ni kama muujiza,
Because we were so many and the talented servant of God.
sababu tulikuwa wengi na walikuwa wenye vipawa watumishi wa Mungu.
And when they stand to preach, oh my God, the power of God, the Spirit is moving.
Wakianza kuhubiri, oh Mungu wangu, nguvu za Mungu, Roho wa Bwana alikuwa anatembea,
And we were taking serious.
na tulikuwa tunachukulia kwa umakini na kwa serious moya juu.
They were even giving me time to pray in the prayer meeting.
Kuna wakati tu walinipatia nafasi ya kuomba katika kikundi cha maombi.
I was going just 1 month on the prayer mountain.
Nilikuwa niende mlimani, lazima nichukue mwezi
Just to prepare one message.
ili nipate kuandaa ujumbe,
Because I wanted God to impact.
sababu nilikuwa
I wanted God to touch people.
nahitaji Mungu aguse watu.
Let's take the work of God serious.
Tuchukulie kazi ya Mungu kwa serious.
Let's take the work of God very serious.
Tuchukue kazi ya Mungu kwa umakini.
Let's hold on what God gave to us.
Shikilia kile ambacho Mungu amekupatia.
Don't allow anyone to come and take it.
Usiruhusu mtu akuje akunyang'anye.
Even the marriage you have.
Hata ndoa ile ambayo uko nayo.
Do you know
Je, unajua
some people, they just want you to leave that marriage
kuna watu wanataka utoke ndani ya hiyo ndoa
so that they enter.
nao wakuje waingie.
Do you know now?
Je, unajua kwamba
There is some people, some women, they will come to your wife.
kuna watu wanawake wanakuja kwa mke wako, Pastor Theo, ayaya,
Oh, Pastor Theo. Ah, yeah, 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 yeah. And because even you are telling them your problem,
na sababu unawaambia shida zako,
they're going to convince you.
wanakuja wanakukubalisha, achana na huyo bwana, achana na huyo mwanamke.
Divorce him. Divorce him. And brothers and sisters, they're going to come to you.
Ndugu, dada na kaka wanakuja wanakuambia mke wako
Your wife, leave her.
achana na yeye, achana na yeye,
Leave her. She's making you headache.
anakupatia kichwa ngumu, achana na yeye,
Leave her. Because they want to take her.
sababu anataka kuoa bibi yako.
Hallelujah.
Amen.
Hold what you have.
Shikilia kile ambacho uko nacho.
Hold your marriage.
Shikilia ndoa yako.
Hold your wife.
Shikilia mke wako.
Hold your husband.
Shikilia mume wako.
Hold your family.
Shikilia familia yako.
No one take your family.
Hakuna atakayeruhusu kuchukua familia yako.
Even children.
Hata watoto wako.
Even children.
Hata watoto wako.
Children, listen to me.
Watoto nisikizeni.
Listen to me.
Watoto nisikizeni.
Sometime at school,
Wakati nyingine shuleni
they tell our children, your parents, they're going to even come.
wanaambia watoto wetu, wazazi wenu watakuja wanaambia hata
This is the kind of food they're giving to you.
hii ndio chakula wanawapatia,
You don't even have snack.
hauna snacks,
Why your dad is not doing this?
kwa nini baba yako hafanyi hivi?
You never have another dad.
Hautawahi kuwa na mwingine baba.
Jonathan. You never had another dad.
Hautawahi kuwa na mwingine baba.
You never had another mom.
Hautawahi kuwa na mwingine mama.
They are wrong.
Ni waongo.
So many children, listen to me.
Watoto nisikizeni.
So many children who leave their family
Watoto wengi ambao wameacha wazazi wao ama familia zao wanaenda kulelewa na watu wengine,
and they go to foster family, they end up very bad.
wanamaliza vibaya.
Ask my Wife, where is our brother-in-law?
Uliza mke wangu, wapi alipo shemegi yangu?
Where is your young brothers?
Wapi alipo ndugu yako?
They are in jail.
Wamefungwa, hawafanyi vizuri,
They are not going well. Because the government will come to you.
sababu serikali itakuja kwako.
Children, listen to me, Adasa.
Watoto nikizeni,
There is no another mother, another mom. No.
hakutawahi kuwa na mwingine mama tena.
Hallelujah.
Amen.
No.
No,
There is no another father
hakutawahi kuwa na mwingine baba
than your father.
zaidi ya baba yako.
Unless your mom pass away and your dad gets another. Unless your mom pass away and
Labda baba akufe, mama yako aondoke tena.
but even that,
Na hata hivyo
you need to pray for your parents
unafaa kuomba juu ya wazazi wako waishi sana.
to stay long. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako tuombe.
So you see, those are the promise of Philadelphia.
Hizi ndizo ahadi za Philadelphia.
We're going to continue on Sunday.
Tutaendelea Jumapili.
We're going to speak about the vision.
Tutaongelea kuhusu vision, maono.
That was the main passage.
Hii ilikuwa ni kiini kubwa ama message kubwa.
But you need to understand this is Philadelphia.
Unafaa uelewe ya kwamba hii ndio Philadelphia.
This is where you are.
Hapa ndipo ulipo.
This is where you choose to serve the Lord.
Hapa ndipo ulichagua kumtumikia Mungu.
You have a promise.
Uko na ahadi mahali hapa.
Every door that God opened for you,
Kila mlango ambaye Mungu atafungua mahali hapa,
no man will fight.
hakuna mwanadamu atakayepiga vita ashinde.
Hold what you have
Shikilia kile uko nacho mpaka mwisho.
until the end. You're going to see the might hand of God.
Utaona mkono wa nguvu wa Bwana.
Let's pray.
Acha tuombe.
Let us pray.
Acha tuombe.
Baba, katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus. We are here, Almighty God. We thank you for this wonderful message that you gave to us. We are here, Almighty God. Father, in the name of Jesus, every door that you open for us in this church, you promise that no one will touch, no one will shut it. In Jesus' name. And you promise us that one day the enemy will come and kneel down and confess that we are chosen one. Father, thank you. Help us, Almighty God, to hold what you gave to us. The enemy is trying to disturb and to distract us, but help us in Jesus' name. Amen. Amen. God bless you.